Shoprite.
Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Iringa. Mbunge wa jimbo la Iringa Mjini mkoani Iringa, Dr. Jesca Msambatavangu kupitia CCM amewataka wananchi wa jimbo hilo kupuuza maneno ya baadhi ya watu wanaosema bandari ya Dar es Salaam imeuzwa.
Mimi ni Joseph Mkati. Kujua kwa nini iuzwe, na ndiyo hasa kusudi la Nyerere kudai uhuru ilikuwa kwa sababu ya bandari hiyo. Tulidai uhuru kwa ajili ya bandari hiyo. Omba nifahamishe kwa kweli.
Haya baba, nakufahamisha. Ameenda Dubai, anahangaika kupata mwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Wafanyabiashara wanahangaika, makontena yanakaa pale muda mrefu, si ndio? Kontena baada ya kutoka ndani ya siku 2 linatumia wiki 2. Kontena likikaa pale siku 2, kwa mfano linaenda Zambia, likitoka analipa shilingi milioni 4. Likikaa pale wiki 2 atatakiwa alipe milioni 25. Kama ndani limebeba kanga au vitenge, ile milioni 25 inakuja kuongeza bei ya nini? Ya kitenge. Mmenielewa? Sasa tunataka mwekezaji ambaye atasababisha kontena zetu zisikae pale wiki 2. Mwekezaji aliyekuwepo, jamani, ile bandari mwekezaji alikuwepo, sio kama serikali ilikuwa inaendesha, tayari palikuwa na mwekezaji Tixi. Sasa tunamtoa yule kwa sababu uwezo wake mdogo, tunamleta mwenye uwezo mkubwa wa kutufungia vifaa vya kisasa zaidi ili biashara iende haraka haraka. Sisi tutanufaikaje? Kama kontena sisi, kontena la kitenge moja tunapata kodi milioni 30, si ndio? Kwa wiki anatoka makontena 100, si ndio? Tutapata kodi milioni 300. Lakini yakitoka makontena kwa wiki 1000, kwa sababu yatakuwa yanatoka haraka haraka, tutapata bilioni 3 kwa wiki. Ile bilioni 3 tutakuwa tumeongeza mapato ya nchi, ambayo zile fedha nilizosema manispaa sisi tunakusanya bilioni 5, lakini tumeletewa bilioni 39, zitaongezeka zaidi. Zikiongezeka zikija huku ndiko tutakakojenga na barabara zetu kirahisi na kuboresha mawodi na shule zetu. Ndio kitu kilichofanyika, sio kwamba bandari ya Dar es Salaam ilikuwa haina mwekezaji. Mzee wangu, mwekezaji alikuwepo miaka 22. Miaka 22 rudi kule nyuma, ilikuwa serikali ya nani? Si ya mzee Mkapa sijui. Mmenielewa? Haijauzwa. Ibara ya 8 ya hii katiba, ibara ya 8 hii, mali za Watanzania, kitu kama ardhi hakiruhusiwi kumilikiwa na mtu yote, ni mali ya Watanzania kwa katiba ya nchi yetu. Bandari ni mali ya Tanzania kwa katiba ya nchi yetu, haruhusiwi mtu kufanya nini? Kupewa. Ila tunachowapa wawekezaji ni haki ya kutumia ardhi. Wale Wachina wamefungua viwanda Mafinga, utawazuia wasijenge viwanda juu ya ardhi, watakijenga hewani? Haiwezekani. Unamruhusu ajenge kiwanda kwenye ardhi, ila ardhi hii unasema hatukumilikishi hii ardhi, tunakupa haki ya kutumia. Ndio maana kwenye mkataba huu ibara ya 8 inasema haki ya ardhi. Inataka serikali ya Tanzania kuwahakikishia hawa watu wa DP World hawa, ambayo ni kampuni ya Kidubai ambayo yenyewe tumeielekeza nyinyi, kwa sababu sisi tuna haraka na bandari ya Dar es Salaam ndio yenye shida na tuna maeneo yenye shida kubwa, tunaomba mkawekeze bandari ya Dar es Salaam. Aliyewaambia yameuzwa bandari zote, maziwa zote, mito yote, ni uongo yote, si ndio? Umemwambia hii nyumba yote miliki, si ndio? Utaanza tena kumpa masharti, ingiaga sebuleni, chooni, bafuni usiingie. Sasa kwa nini sisi huyu mwekezaji wa DP World tumempa maeneo maalum ya kuja kuwekeza? Kama tungekuwa tumemuuzia yote, kulikuwa kuna sababu ya kumpa maeneo maalum? Si angechagua yeye? Tumempa maeneo maalum, tumemwambia DP World, wewe utakuja kufanya mambo yafuatayo saba. Sasa hii TANDES imeandikwa kwa Kiingereza 1 mpaka 7, ila mimi mbunge wenu na mimi kwa ujanja ujanja wangu nikatafsiri kwa Kiswahili. Sasa nilijua mtaniuliza tu, sina wajua wae hey, wae wangu. Kwanza tumempa kazi ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha gati la magari, gati la mizigo mchanganyiko namba 1 mpaka 4, Gati la makontena namba 5 mpaka 7 katika bandari ya Dar es Salaam. Umenielewa? Sasa tumempa kuendeleza, manake pale watu karabatie pawe pazuri, meli ziweze kupaki vizuri na kushusha mizigo yake vizuri. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, kuendeleza gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambalo litakuwa linaendeshwa na TPA. TPA ni kampuni yetu ya Tanzania inayosimamia bandari zetu zote Tanzania. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii itaendeshwa na TPA. Wao kazi yao tumeomba watusaidie kuikarabati tu, kwa sababu tunataka tujue anayeingia na anayetoka ni nani, ameingiza nini, ametoka na nini. Sio kusema alitoka na pembe za ndovu, wewe mwenyewe utakagua. Kisha eneo atakalopewa katika bandari kavu ya Kwala Kurasini. Bandari kavu ni unatoka kule bandarini unakuwa na uwanja mwingine huku wa kushusha makontena. Yakijaa kule bandarini yanapelekwa sehemu nyingine. Umenielewa? Kutakuwa na kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena litakalojengwa. Tunataka ajenge sehemu nyingine ya meli kuja kushusha, kuliko meli kupanga foleni kusubiri ishushe mitumba, tuje tushushe mafuta. Meli ya mafuta ikikaa pale mwezi mzima, nayo mafuta yanapanda bei, na hawa tukija kuwauzia bajaji nao wanapandisha bei, na wewe unapandishiwa nauli bei. Sasa wewe una chumba unapangisha, si ndio? Umemwambia mtu mimi uwezo wa kukarabati sina. Wewe kikarabati, hela uliyokarabatia utaniambia tutalipana kwenye kodi, si ndio? Na kuna mwingine amemwonyesha kiwanja hiki hapa. Kiwanja hiki jenga nyumba, gharama utakazojenga tutalipana, utakaa miaka kadhaa, gharama yako uliyojengea ikiisha utanirudishia kiwanja na nyumba itakuwa yako, si ndio? Si kuna mikataba ya hivi? Sasa unaweza ukaingia mikataba yote hiyo ya kukarabati chumba na kujenga kabisa, unaweza ukaingia muda mmoja. Inawezekana? Haiwezekani. Ndio maana mkataba huwezi kusema muda. Muda utakuwa kwenye hizi kazi ndogo. Hapa tulipokuambia ujenge nyumba ya ghorofa, umejenga kwa shilingi ngapi? Aha, basi hapa hela yako baada ya miaka 30 itakuwa imerudi. Tunakupa miaka mingapi? 30. Mafunzo tuliyokuambia utoe kwa watu wetu, usituambie unawapa mafunzo kwa miaka 30. Mafunzo utatoa kwa miezi 6 tu, wape ajira. Kwa hiyo mkataba wa mafunzo utakuwa na muda wake, mkataba wa kujenga utakuwa na muda wake, mkataba wa kukarabati zile gati utakuwa na muda wake. Na huu mkataba usipokuwa na muda ndio mzuri. Aliyewadanganya tumeingia mkataba wa miaka 100, muongo, ni tena ni baba wa uongo. Hakuna sehemu yoyote katika huu mkataba inayosema tumeingia mkataba wa miaka 100.
Kaide Simbaya wa Global TV Iringa.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.